Watazamaji wa vipindi vyetu vya Mkulima Smart TV na Shamba Darasa TV, sisi Mkulima Smart tuko Dodoma na tumewaletea vitu mbalimbali, pia wakiwemo bata wa kisasa. Kama huyu unavyomuona ni bata anayoitwa Marad. Kwa hiyo Marad wapo, ambao huyu bata ni mashuhuri sana kwa utagaji, ni mtagaji mzuri, lakini vile vile ni bata kwa ajili ya urembo. Na hawa bata Marad wao wameweka kwenye kategori kuwa ni bata wa mayai na vile vile ni bata wa nyama. Lakini wafugaji wengi wa Tanzania wanawatumia pia kwa urembo. Kama huyu unavyomuona ni bata mzuri, na huyu ni jike kwa sababu sura yake na kichwa chake ni cha jike. Ndugu watazamaji, kama unavyoona huyu ni bata bukini. Huyu bata ni bata bado ni mdogo, ana miezi 4, lakini kama unavyomuona ni bata mkubwa. Lakini huyu bata anatumika kwa urembo, vile vile ni bata anayotumika kama mlinzi, kwa sababu anaweza akajua mtu mbaya aliyeingia nyumbani kwako. Lakini vile vile ni bata anaweza akatambua au akatoa ishara kama kuna mchawi au mtu anayetaka kuleta mambo mabaya nyumbani, basi anaweza akajua. Kwa hiyo bata bukini wapo, mkija Mkulima Smart mtawakuta. Vile vile ni bata aina ya Marad. Huyu ni dume kwa sababu ukiangalia shingoni na kichwa chake ni bata mzuri, kwa hiyo na wenyewe wapo. Ukija kwenye banda letu la Mkulima Smart utakuta aina za bata. Tumeleta bata hawa mbalimbali ili watu waweze kujifunza, waweze kuwaona kwa macho, na mtu akipendezwa basi anaweza akaanza kufuga, kwa sababu bata hawa kwa Tanzania ndio wameanza kuwa mashuhuri na wana bei nzuri. Kwa hiyo kwa mfugaji ni rahisi kupata faida. Mkulima Smart, watazamaji wetu na wapenzi wa vipindi vyetu, huyu ni bata aina ya Pekins. Kwa hiyo bata Pekins wapo. Hawa bata ni mashuhuri sana kwa utagaji. Kwa mwaka anaweza akafikisha mpaka 200, mayai 270. Kwa hiyo ni bata mtagaji mzuri, lakini changamoto yake ni kuwa hana uwezo wa kuatamia. Kwa hiyo ni vizuri sana mayai yake ukaatamishia aidha kwa kuku wa kienyeji au ukapeleka kwenye mashine za kutotoresha vifaranga, ndiyo bata aweze kukupa faida. Lakini hawa bata wamewekwa katika kategori ya bata wa nyama na mayai, kwa sababu bata hawa wana nyama tamu na ni bata wanaotaga mayai mengi, na mayai yake ni mayai mazuri, ni mayai kama unavyoona ya kuku wa kienyeji. Kwa hiyo ukiala au ukiwapa watoto wako, basi watakuwa na afya njema na watakuwa na miili mizuri, na kama wewe ni baba au ni mama, kwa hiyo familia yako itakuwa na furaha sana. Na kwa urembo, kwa kuwa wanavutia, wageni wakija kukutembelea nyumbani watafurahi na utaongeza urafiki. Kwa hiyo karibu sana Mkulima Smart Dodoma ili uweze kuona aina mbalimbali za bata. Na hapa pia tuna bata aina nyingine, huyu anaitwa Black Swedish. Huyu bata ni mzuri kama unavyoona, ana rangi nyeusi na nyeupe, na bata huyu pia ni mtagaji mzuri. Kwa hiyo kwa wafugaji wanaopendezwa na rangi hizi za bata, basi akiwa na bata aina ya Black Swedish anaweza akafanya biashara nzuri na vile vile akawa ni mfugaji mzuri. Na hawa bata tunao Mkulima Smart. Ukiwahitaji, ukihitaji vifaranga, ukihitaji bata wenyewe wakubwa, wapo, tutakupa kwa gharama nafuu sana. Ukiangalia hiki kipindi, chini ya hiki kipindi kuna namba za simu. Ukitupigia simu utatupata, tutakupa maelekezo namna ya kupata hawa bata aina ya Black Swedish. Watazamaji wa vipindi vyetu vya Mkulima Smart TV na Shamba Darasa TV, tuna aina nyingine ya bata ambao ni bata wanaitwa Kayunga, ambao bata hawa pia ni bata wazuri kwa urembo, lakini vile vile ni bata ambao wanavutia na ni watagaji wazuri, sio kama bata aina ya bata bukini. Hawa wanaweza wakataga mayai kuanzia 180 mpaka Mayai 280. Ukiwahitaji unatupigia namba inayoonekana katika video hii, utajipatia bata wazuri, na vile vile tuna kijitabu kizuri kinachoelezea aina hizi za bata, faida na mambo mengineyo kuhusu bata. Lakini kama mnavyoona aina nyingine za bata, bata wapo aina mbalimbali. Huyu ni bata pia ni aina ya marad, huyu ni dume. Ukihitaji bata hawa wapo hapa Mkulima Smart. Na huyu ni bata aina nyingine ya marad, lakini kama unavyoona rangi zake ni rangi tofauti. Hii ni rangi ya kitenge, na kama unavyomuona ni bata wa jike ambao huyu anataga, na kama ambavyo nimeshakuelezea ni watagaji wazuri, lakini vile vile ni bata wazuri kwa nyama. Kwa hiyo watazamaji wetu, mkihitaji bata hawa, mkitupigia simu zinazoonekana katika video hii, basi mtapata bata aina mbalimbali, mtapata vitabu mbalimbali vinavyoelezea bata. Lakini vile vile ukija ofisini kwetu Mkulima Smart, tuko Dodoma. Sasa hivi tuna mafunzo mbalimbali, utajifunza kwa vitendo na kinadharia ili uweze kuwa mfugaji mzuri wa bata, wa kuku, wa sungura, wa mbuzi, wa ng'ombe, ambapo tuna walimu wazuri, tuna wataalamu wazuri, watakupa ushauri, watakuelekeza, na vile vile kwenye miradi kama hiyo ya ufugaji, basi tutakutembelea shambani, tutakuelezea kinaga ubaga kuhusu ufugaji ili uweze kupata faida kama sisi Mkulima Smart tunavyopata faida kwenye ufugaji. Basi watazamaji wa vipindi vyetu vya Mkulima Smart TV, tunawakaribisha sana. Ukija utakuta wataalamu wetu wa Mkulima Smart watakuelezea kwa kina, na vile vile utapata vitabu na majarida na machapisho mbalimbali. Karibu na tunasema bye bye.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.